Na andika somo linaitwa Baraka ya Familia. Katika somo hili maalum la familia ambalo naamini kila mtu ana familia, kwa mujibu wa ufafanuzi wa familia nitakaotoa, ninaamini kila mtu ana familia. Mungu anapendezwa na familia, na katika kuumba kwake, kama sio ubinafsi wa wanadamu na kama sio matengano ya wanadamu. Wangapi wananisikiliza leo? Wachache sana. Wangapi wananisikiliza humu ndani? Nachokisema, kama Mungu alivyokusudia awali ndivyo ingekuwa. Kama tungeepukana na matengano ya kibinadamu, ubinafsi wa kibinadamu, Mungu alikusudia pawe na familia moja tu. Na maandiko yanaweka wazi kwamba Mungu anapoangalia watu wake duniani anawaita familia. Katika tafsiri ya sisi ya familia ni kikundi kidogo cha watu wenye uhusiano. Katika tafsiri ya kawaida kabisa, familia ni kikundi kidogo cha watu wenye uhusiano. Unawezekana kwa uhusiano wa kindoa, yani watu wameingiliana kwa sababu ya ndoa. Inawezekana kwa uhusiano wa damu, watu wenye uhusiano huo wa damu na uhusiano unaoingiliana kindoa, tunasema ni familia. Kwa mfano, mke na mme hawana uhusiano wa damu, ila una uhusiano wa kindoa. Mtu na shemeji yake hawana uhusiano wa damu, wana uhusiano ulioanza kwenye ndoa. Lakini tafsiri ya mbinguni, familia ni pana kuliko hapo. Mungu alikusudia awe na watu wake ambao wanaita ni familia. Waefeso, basi naomba msikate tamaa kwa sababu ya dhiki zangu kwa ajili yenu zilizo utukufu kwenu. Kwa hiyo nampigia Baba magoti, Baba wa mbinguni anampigia magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa. Na unawekea ni hivi, from whom every family in heaven and on earth derives its name. Kwa yeye ambaye kila familia ya mbinguni na duniani zinabeba jina lake au zinaitwa kwa jina lake. Na ukiangalia pale, every family in heaven and on earth, which means kuna familia mbinguni na kuna familia duniani. Kwa Mungu anapowatazama watu wake alitegemea wewe ni familia moja. Lakini nimetangulia kusema kulingana na matengano, watu wetu tunatenganishwa na maeneo, tunatenganishwa na mila, tunatenganishwa na desturi na mambo mengine. Tukajikuta tunatengeneza vifamilia vidogo vidogo ambavyo ndo hivi vimekusanyika leo. Lakini haidhuru kitu, bado Mungu pia ana neno juu ya hizi familia ndogo ndogo. Japo tangu mwanzo alikusudia awe na familia mbinguni na duniani. Tunapoenda mbinguni tunaenda as a family. Watu wake duniani wanakuja as a family. Lakini pamoja na hayo, hata kama kuna vifamilia vidogo vidogo, bado anavitambua na bado ana neno kwao. Sasa familia ni nini? Kama nilivyosema, niongeze jambo tu jingine pale. Lakini nikiongeza zaidi, familia huwa na mfumo wa maisha tofauti na familia nyingine. Familia huwa na mfumo fulani wa baraka tofauti na familia nyingine. Familia huwa na wakati mwingine inakutana na matatizo tofauti na familia nyingine. Hata utatuzi wa mambo ya kifamilia huwa hufanani. Na kwa sababu hiyo ndio maana nimeleta somo maalum la baraka ya familia. Baraka hii haifanani na kwa kila mtu, ila kwa sababu ni baraka ya Mungu, jinsi ya kuipata tunaweza kuipata kwa namna moja, ila ikaingia kwenye familia yenu kwa njia tofauti. Sisikii mtu mwenye familia hapa leo. Sasa Biblia inataja maneno familia kwa maneno yafuatayo. Wakati mwingine anatumia neno mbari, utasikia mbari ya Daudi. Neno mbari kibiblia maana yake watu wa jamaa, jamaa ya fulani, jamaa ya Mugisha, jamaa ya Maganga, jamaa ya Shayo. So neno Biblia inatumia neno mbari au Biblia inatumia neno ndugu. Yaandike yote haya. Biblia inatumia neno ndugu. Hizo ni language za Biblia zinazoonyesha kikundi chenye mahusiano. Biblia inatumia pia neno familia, lakini pia Biblia inatumia neno jamaa. Haya ni maneno ya kibiblia yanayotumika kuonyesha watu wenye uhusiano, kikundi cha watu wenye uhusiano. Nimesema unawezekana ukawa kindoa, au uhusiano wa damu. Kuna familia nyingine ambayo ina zaidi ya uhusiano wa damu na kindoa. Familia hizi zilianzishwa zaidi na wazungu na hata sasa hivi tunazo pia. Ni zile familia ambazo zina adoption, ambazo zina adapt watoto, zinawalea, kuwatunza. Kwa mfano, mtu hakuna uhusiano wa kindoa, hakuna uhusiano wa damu, hakuna historia ya ukoo, lakini mtu anatolewa mbali, hana uhusiano kabisa na anatunzwa pale. Ukimwadapt mtu pia anakuwa part of the family. So kuna watu wanaweza kuwa mjisikie vibaya hapa, wanasema mbona mimi niko na familia fulani, sina uhusiano wa kindoa wala sina uhusiano wa damu, mimi ni mwanafamilia kweli. Yes, inakubalika. Kwa nini? Biblia inasema katika mwaka ule wa 7 nanyi mtafanya maachilio, na wale watumwa kwenu hamtawahesabu kama watumwa, bali mtawahesabu kama ndugu. So hata Biblia ilifika mahali fulani ikawachukua watumwa, japo sio neno zuri, lakini mtumwa alikuwa ni foreigner, alikuwa ni mtu wa mbali, wa taifa jingine. Lakini baada ya miaka fulani katika fungu la 7, kuna wakati ilipigwa mbiu katika Israeli ili wawaachilie watu. Biblia inasema msiwatoze kodi wala msiwatumikishe, bali wawe ndugu zenu. So kuna familia inaongezeka kwa adoption, kwa watu kuadapt watu wengine, kuwakubali. Sasa baada ya kuyajua hayo, nataka niende moja kwa moja kwenye somo langu. Je, ni mambo gani Mungu anategemea kuyaona kwenye familia? Ni mambo gani tuyazingatie ya muhimu? Yako mengi, leo tutaangalia matano tu. Na haya mambo ndio yanayopitisha baraka ya familia. Haya mambo yakianza kukosekana, familia inakosa, baraka inaondoka. So yapo mambo ambayo Mungu anategemea yaone kwenye familia zetu. La kwanza, Mungu anategemea kwenye familia zetu aone umoja na pamoja. Andika hivyo hivyo. Mungu anategemea aone umoja na pamoja. Nini maana ya umoja na nini maana ya pamoja? Neno pamoja inaonyesha location au eneo. Lakini neno pamoja pia linaonyesha ukaribu. Mimi pamoja na fulani. Lakini zaidi pamoja, nimesema mwanzo, linaonyesha eneo. So Mungu anategemea familia aone pamoja. Lakini Mungu anategemea aone umoja. Umoja sasa ni kushirikiana. Watu wakae pamoja alafu uone umoja. Kuna watu wana umoja na wakai pamoja. Kuna wengine wanakaa pamoja na wana umoja. Narudia. Kuna familia zina umoja na hazikai pamoja, na kuna familia zinakaa pamoja na wana umoja. Mungu anachokitaka ni vyote viwili. Zaburi, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu. Ukishaona ndugu ni watu wanaohusiana. Ndugu wakae pamoja kwa umoja. Nao ni maneno mawili, wakae pamoja kwa umoja. Ngoja niwaambieni, watu wengi wanaweza kukusanyika. Unasikia kuna msiba, ndugu wote wakawa msibani, hakuna umoja pale. Na watu wengi ninapoongea hapo, usiwaze familia fulani, piga macho, angalia familia yako, na mwingine unaye hapo, mwangalie pembeni. Usiangalie familia ya mtu, mimi siangalie familia ya mtu ya kwenu. Wengi ni mashahidi hapa, kipindi cha msiba ndio kipindi cha kugombana. Wengi ni mashahidi hapa, kipindi cha sherehe ndio cha kulaluana. Wengi ni mashahidi, kipindi cha ukoo ndio kipindi cha kulogana kaka na dada. Naongea na watu ambao hawapo. Familia. Familia. Familia nani ipo hapa? Kaka na dada, kaka na kaka mtu, ba mkubwa na ba mdogo, wakikutana ni kasheshe. Tena wengine wanaombea wasikutane. Na ninyi ni mashahidi. Na wengine mnajiandaa, huu ni mwisho wa mwaka, kwenda huko mnakoenda huko. Mnarudigi hapa na mavimbe mpaka wasiwaelewaji. Dar es Salaam mwezi Januari, makanisa yote ya kiroho huwa yanaendesha ibada za uponyaji. Karibia makanisa yote. Usipoendesha ibada za uponyaji upate watu. Watu wanaumwa wametoka nyumbani. Familia zinapokutana ni kasheshe. Lakini Mungu leo amewaiteni hapa. Naona nitazama, tangu leo mkikutana Yanashuka mafuta kwenye familia. Na chanzo cha yote ni wewe, ni wewe, ni wewe. Wewe ndio utakuwa chanzo cha mafuta mazuri kushuka. Najua hamtaki kuitikia kwa sababu baba yuko hapo, sio nani yuko hapo. Familia zenu mkikutana ni kulogana wengi hapo. Vikao vya ukoo au familia 99% vinazungumzia kesi. Acheni kuitikia kana kwamba mjui. Ngoja niongee na familia fulani nyingine hapa. Vikao vya kifamilia 99% vinazungumzia migogoro. Mungu hajakusudia hivyo. Anasema ni vema na kupendeza. Naongea na watu hapa. Ndugu wakae pamoja, alafu pawepo na umoja. Huyu mimi nimpigia simu akanijibu short, aeleze hapo kikao. Kwa nini? Na ndio maana mimi sio mwepesi kwenye kikao cha familia. Lazima uniambie mnataka kuongelea nini. Mimi siwezi kuongelea migogoro dakika 90. Kwa unasikia nataka nieleze Edmundi. Edmundi anieleze, na kuja kwake mke wake ananiangalia anashusha macho chini. Kwa nini? Na unasikia mzee anasema mjibu, umemsikia. Kwa watu wanaona mmeweka tenti pale, wanaona watu mmeweka tenti mnakunywa na juisi pale au maji, wanafikiri mnaongea kitu cha maana. Kumbe ni mke wa Edmundi kamwangalia shemeji akashusha macho. Kwa nini? Sio lengo la familia. Sio lengo la familia hilo. Vitu vya ajabu sana vile discussiwa pale. Migogoro, vitu vingine vya aibu sisi kuongea hapa. Nakubali. Ana umesoma, lakini mimi ni dada yako. Ana nimekutangulia ziwa Ana. Najua umesoma, najua una magari yako. Ana ni mimi nakuja nyumbani kwako, unashinda kunipakia gari, unanitumia Uber. Ana, eleza hapa. Kikao masaa 4. Ana mimi Ana nimekutawaza. Ana nimekufuta makamasi Ana. Sasa watu wanakaa wanafikiri kuna kesi kubwa. Kesi ni kwamba alipoenda aliitiwa Uber. Lakini leo pande huu mko vizuri, lakini leo kuna mambo Mungu amenituma kwako. Mtakuwa na familia bora. Paruska bahante keterea. Hebu endelea. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu hao wakae pamoja na kwa umoja. Pamoja ni sawa sana meeting, vikao. Lakini vinapokaa vilete nini? Watu wengi mnikubalie hapa, mkimalizika vikao panatokea nini? Kutawanyika, matengano. Miezi 6 ongereshani. Wanaanza kuongereshana wakati wanakaribia kwenda. Vipi unaenda lini? Ah, mimi baada ya wiki 2. Ah, okay basi unipitie. Ndio hapo wanaongea. Kwa sababu wanajua mzee atawauliza. What nonsense. Nasema mtakapokaa pamoja patokee umoja katika jambo ambalo nimekuja tuombee leo. Aya. Familia zetu zikikaa tangu leo, umoja kati yetu, umoja kati yetu, umoja na mashemeji, umoja na wakwe, umoja na wazazi, umoja na watoto. Pokea! Hiki ndio nimekuja kuombea hapa, hatujakusanyana hapa kwa sala. Nataka ukiondoka hapa, hata kama utapata safari baada ya kwenda, jua nimepeleka nini? Umoja. Na utakuwa unaombea ndani kwamba imeandikwa ni jinsi gani ilivyo vema na kupendeza. Tukikaa hivi tunakaa pia kwa umoja. Natamka umoja kwa mama, kwa baba, kwa shangazi, kwa anko, kwa nani, umoja. Nataka umoja utawale kila eneo. Somebody pokea. Inua mkono sema kwa jina la Yesu Kristo. Kila mahali palipo na matengano kwenye familia hii, magomvi, tukimaliza vikao tunatawanyika, tukidiscuss kwenye WhatsApp group tunablokiana. Nakataa matengano, nakataa matengano, nakataa matengano. Wewe kataa, nakataa matengano, nakataa matengano. Roho ya mafarakano, roho ya matengano, come out, come out, come out, come on out. Thank you.
Shatarabahata. Listen, tunajifunza baraka ya nini? Lakini mwanzoni kabisa Mungu anataka aone nini? Kaeni pamoja, alafu kwa kuingia kanuna hapa, kwa sababu mshirika wangu amekulazimisha kuja hapa, kakuleta kwenye kitu chema. Hajakupeleka baa wewe, acha shamba. Unatakiwa mshukuru Mungu amekuleta mahali pema hapa. Kelele na vigelegele havitoshi humu ndani. Kama ndugu yako amekuthamini ni kukuleta kwenye ibada kama hii. Mungu anapotaka kupitisha baraka ya familia, namba moja, anataka aone umoja, anataka aone pamoja na kwa umoja. Rudisha andiko. Sasa baadaye mkishakaa hivyo ndio baraka inakuja. Mtaiona hapo. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Wakishakaa pamoja na umoja ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake. Lakini chanzo ni umoja na kwa pamoja. Umoja na kwa pamoja kunazaa mafuta mazuri yanayoshuka. Mstari wa 3, kama umande wa Hermon ushukao mlimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana alikoamuru baraka na uzima hata milele. Hii baraka yao ndugu inaanzia wapi? Umoja na kwa pamoja. Biblia inaposema ni kama umande, neno kama anafananisha. Anafananisha nini na nini? Anafananisha familia kukaa pamoja na kwa umoja kama umande ambao unatoka mlima Hermon, huo umande unashuka mpaka Sayuni, maana ndiko Bwana alikoamuru nini? Naam, na uzima hata nini? Kwa uzima watu wengine wanaugua, wanalogana kwa sababu there is no unity. Anasema siku mkianza kukaa pamoja na kwa umoja, ninashusha baraka kama umande. Ayayayaya, pokea! Ikiwa umefanikiwa leo, umekaa na familia yako, umekaa na ndugu zako leo hapa kanisani, naona niangalia, naamuru baraka kama umande, naamuru baraka kama umande, baraka ya uzima, baraka ya afya, baraka ya afya, baraka ya amani, baraka ya amani, baraka ya uchumi, baraka za ndoa, baraka za mafanikio. Pokea! Pokea mafanikio! Pokea! Kumbe key ni nini? Umoja. Na wengine wana umoja, hata ikitokea nini wote watachanga, wakutanishe, ongea dakika mbili, mama yangu kikikiki, inabidi mkae karibu. Kuna familia inaweza kushirikiana vitu vyote, not pamoja. Naongea na familia zenu alafu mnajifanya familia yenu iko poa sana eh? Mnajua familia mnajifanya ziko poa sana, mnajua madudu yaliyoko. Shetani anahakikisha hakuna nini? Hakuna kukaa pamoja. Umoja upo lakini pamoja hakuna. Hakuna kukutana, kila mtu kivyake. Leo tuna familia wameanza kuzika wenyewe. Hali ni mbaya. Kuna familia ambayo watu wameanza kuzika, mtu anajitoa kwenye familia anazika mwenyewe. Msiba wa kaka unaisha, mwingine ndiye anapewa taarifa, alifiwa na mtoto, hana taarifa. Unaongea, inawezekana nyinyi hamjafika huko, kuna watu wako hoi. Familia iko nje ya nchi. Hawezi kuambia wengine. Anakuambia yule alifariki hivi sikuambia. Hamkujua eh? Hamna hukutuambia, basi aishafariki. Halafu tunadhani ni usomi. Usomi. Kwa sababu Biblia haijaandikwa na Afrika hii. Kama unadhani haya mambo ya familia na Kiafrika, aliandika hapo somo Afrika. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja na kwa umoja. Mstari wa 5 unasema ni kama umande. Wa pili unasema ni kama mafuta. Neno mafuta inawakilisha nguvu ya Mungu, anointing. Haipati, hii sio maombi wala, hii ni kukaa pamoja. Mafuta yanayopatikana pale. So shetani anajua pakiwepo na umoja, mnazungumzia mamoja, kuna nguvu itakuja pale ya kupinga umaskini. Aenda kwa vuruga. Tuma pepo wavurugani. Mfanye huyu alewe sana aende kwa kutukana wenzake. Hasa huyu Filipo. Mwingilie nani? Margaret alianzisha pale. Hapa ananisikiliza hapa. Usinisikilize, unatafakari familia yako. Iangalie familia yako, weka haya mambo niliyozungumza. Angalia hata message zako za asubuhi. Ukitaka ujue mna familia za ajabu, angalia ulivyomkaribisha kanisani ndivyo kujibu. Angalia alivyokujibu. Mpaka sasa hivi huja delete message. Una uchungu na nakuona uso wako una uchungu umevimba. Ona alivyokujibu. Jambo la pili. Jambo la pili ambalo Mungu analiangalia ili apitishe baraka Yapo mambo nitakufundisha matano, Mungu anaangalia apitishe baraka familia. Usianze kulaumu nani akaoroga. No, haya matano yaangalie. Haya matano mkono. La kwanza tumeanza na hili hapa, umoja kwa pamoja. Hayapo hakuna hata mngeenda kuombewa kwa nani. Mungu, maana Mungu amesema mafuta yangu nitapitisha kwenye umoja na pamoja. Ya pili Mungu anaoliangalia, anaangalia mfereji wa baraka. Mungu anaangalia mfereji wa baraka au njia ya baraka au mpitishio wa baraka. Vyovyote vile. Mungu ili abariki familia anaangalia mfereji wa baraka. Mfereji wa baraka ni nini? Mfereji wa baraka ni mtoto au watoto au mtu au watu wateule ambao Mungu anawabariki familia kupitia wao. Neno mteule maana yake aliyechaguliwa, aliyeteuliwa. Hapigii kura wala hapendekezwi, aliyeteuliwa kwa mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kuna mtoto au watoto au mtu au watu wateule kwa kupitisha baraka. Na wengine wazazi hawajui watoto wao. Anachojua ni mtoto wangu ni mzaa tarehe fulani. Sasa hii iko very spiritual. Na niwaambie, mnisikilize kwa makini hapa. Nimewambia mojawapo kipengele cha familia ni kwenye adoption. Mnaweza kuadopt mtoto. Mnaweza kuadopt mtu mkamleta kwenye familia. Ndiye amekuja na baraka za ile familia. Nisikilizeni kwa makini. Kuna mfereji wa baraka. Na kuna wengine Mungu anakuletea mke au mume kwa sababu aione hiyo baraka hakuna mpitishio. Kwa hiyo anaiunganisha na mwanaume fulani au mwanamke fulani. And uko busy kumtesa yule mwanamke. Uko busy kumdharau yule mwanaume. Mnaweza kumleta mtu fulani pale akawa part ya familia yenu. Nyie mkawa mnamuita gateman. Tena wakati mwingine gateman hali. Kumbe Mungu aliangalia ile familia. Kumbe Mungu aliangalia ile familia. Akaona hakuna kitakachotendeka hapa. Akawapelekea Daniel. Kumbe Mungu aliangalia familia. Akaona hamna kitakachotendeka. Akawapelekea Yusufu. Ayayayayay. Kuna mfereji wa baraka. Hii ni hatari. Mnaweza kuziba mfereji wa baraka and you can suffer forever. Be very very careful. Mnapokutana na mtu kwenye familia, eti amekuja kulima. Amekuja kufanya nini? Sijasema usilime, yeye asalime kama ana uwezo wa kulima. But lazima umuulize Mungu, huyu ni nani kwetu? Biblia inasema alikuwepo mama mmoja tasa. Alikuwa azai. Akawa anamuona mtu wa Mungu anapita njiani, akamjengea nyumba pale pale nyumbani, akamjengea chumba gorofani, akamfanya ni one of the family member. Siku ile alipomkaribisha yule nabii kuwa sehemu ya familia, maandiko yanasema utasa wa mwanamke ukaondoka. Ingekuwaje angemdharau yule? Siku zote alimuita mpita njia. Siku moja akambadilishia title, watu wamelala huko ndani. Siku moja akambadilishia title, akamwambia huyu sio mpita njia, huyu ni sehemu ya familia yetu, tena atapewa chumba pale juu. Siku ile alipopewa chumba, hey, mle ndani hali ya hewa ikabadilika, upako ukashuka mle ndani. Naongea na watu hapa, somebody who knows? Yule mtoto uliyeamua kumchukua kumweka nyumbani, lakini cha ajabu watoto wako wanavaa nguo tofauti na yeye, na inakuwa ni tofauti kujua kabisa huyu sio wa kwako, kwa sababu wanavyovaa yule na wale tofauti. Hapa ndipo wengi ya familia zimekufa. Na let me tell you, unaweza kuwa na watoto 7, unaweza kuwa na watoto 5, Mungu asipitishe baraka kwa mmoja wapo, akakutafutia mwingine. Mungu ndiye anajua. Ndio maana nikasema ni mtu mteule. Masavahanto siki prekidia. The big problem, familia zetu, unaweza kuwa na watoto 3, 4, wakawa hawana ufahamu vizuri, akaja mtu mwingine wa baba mdogo au baba mkubwa, akawa pale na ni chanzo cha baraka. Unamnyanyasa kiasi kwamba ili maana yake unaona aibu kwamba vitu vinakuja kwa ajili yake. Be humble, si lazima baraka zipitie pale. Huwa mnyenyekevu, si lazima baraka zipitie hapo. Inawezekana kuna mtu ambaye mmemleta, kuna mtu mnakuja mnamuengafu kwenye familia, mnamweka, mnamchomeka pale. Mungu amemkusudia yule. Mfereji wa baraka. Mungu akitaka kuwabariki, namba 2 anaangalia napitisha baraka kwa nani? Mungu apitishe baraka kwa kila mtu. Na hii ni ngumu. You have to be very very spiritual. You have to be very very prayerful to discover who is the source of the blessing in your family.
Mtu kama namna hiyo anathaminiwa. Sina maana mtamwabudu, mnamwangalia kwa jicho la ukaribu mno. Kwa nini? Maandiko yanasema walizaliwa watoto mapacha wawili. Maandiko yanasema pacha mmoja aliitwa Esau, pacha mwingine akaitwa nani? Yakobo. Maandiko yanasema wakiwa tumboni Mungu akamwambia mamake, baraka ni ya huyu hapa. Na ni mapacha. Sisi kwa haraka haraka tunapoona mapacha unajua wanafanana kila kitu. Mungu akasema no, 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 no. Baraka itapitia kwa huyu na huyu ndiye atapitisha baraka ya kizazi cha Abraham. Wako wawili wametungwa mimba siku moja, wanafanana kila kitu, lakini Mungu anasema baraka ipite kwa huyu. So don't think kwamba wanao wote watapitisha baraka. Oh, una maana gani? Ina maana watoto wengine hawafai? No, baraka ndio maana inaitwa baraka familia, sio baraka ya mtoto. Hey! Sifundishi baraka ya mtoto, baraka ya familia, which means inapita pale kwa ajili ya familia. Ay. Wazazi mnapolea watoto, anza kuwaingizia mentality ya familia. Unafanya hapa kwa familia. Ile mentality ya kujitegemea, ule uzungu mnaharibu. Yasema, nami nitauchukua urithi wangu, urithi wa mwanangu, sorry. Nami nitauchukua urithi wa Abraham, urithi wa Isaka, nao utakuja katika familia hii, lakini kupitia huyu. So wazazi wangeamua kubadilisha, wakasema no, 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 tunataka baraka ipite hapa. Baraka ya Ibrahim, Isaka ingeishia pale. Apostle, ina maana unaposema baraka ipitie kwa Yakobo, Esau inakuwaje? Kuna kitu ambacho watu wengi hamkijui kwenye Biblia. Ngoja nikufunulia wazi. Yakobo alikuwa na baraka ya Mungu, yes. Ilipitia kwake, yes. Haikupitia kwa Esau, yes. Watu wengi wanafikiri Esau alikufa maskini. Nani aliwaambia? Esau kitu ambacho hakikupitia kwake ni baraka. Baraka ilipita kwa Yakobo. Ila haimaanishi baraka kupita kwa Yakobo Esau alikufa maskini. Esau alikufa ni tajiri kule Far East. Alikufa tajiri mkubwa. Kwa watu wengi wakifundisha Esau wanamfundisha kama maskini. Esau alichokikosa ni baraka kupitia kwake. Ila kukosa baraka. Inanifundisha nini? Kama Esau baraka zikupitia kwake na bado akawa na tajiri, it means mtoto mmoja akitokea kaita baraka si ya kwake, wote wanatakiwa waneemeke kupitia kwake. Pokea. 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 Familia yako ipokee. So watu wanapomhubiri Esau, Esau baraka uzaliwa wa kwanza alikosa, ile baraka ikaenda kwa Yakobo, Esau akahangaika. Nani aliwaambia? Wala kuna Biblia inasema Esau alihangaika. Apostle unaongea nini? Let me tell you. Kuna siku moja Mungu alimuita Habili na Kaini. Habili na Kaini ni mtu na kaka yake, tumbo moja, mama mmoja, watoto wa Adamu. Ndio watoto wa Adamu. Maandiko yanasema kuna vurugu zilitokea, mnazijua. Kaini akamuua Habili. Mungu akasema hivi, nimembariki Habili kuliko wewe, nimemtajirisha, nimempa baraka. Baadaye alipomuua ndugu yake akabaki. Watu wanafikiri Kaini alihangaika. Maandiko yanasema Mungu akamwekea alama Kaini. Akamwambia Kaini, nenda huko na kuwekea alama, mtu yote haruhusiwi kukugusa. Biblia inasema akaenda akatengeneza familia nyingine na akawa tajiri kule. Alitoa ile baraka Habili. Watu wengine tunadhani kwamba Habili alipokufa baraka ikafa. No. Problem ya sisi tunafikiri baraka ni ya kwangu. That's why unapobarikiwa hauwazi kwamba kuna namna ambayo Mungu anatakiwa apitishe baraka kwenye kizazi kiendelee. Unafikiri ukifa na wewe imeishia pale. Esau mimi ananishangaza. Esau, hata Biblia inasema katika Rumi, nimemkataa Esau. Alichomkataa Esau ni nini? Alichomkataza ni kuwa mfereji. Na ulichokuwa anagombania na Yakobo ni kuwa mfereji. Ile kutajwa kwamba anapotoka Ibrahim anakuja Isaka, anakuja Yakobo, ni ile kutajwa tu. Ambao ndio ugomvi mkubwa wa familia zetu. Hawataki fulani tumtaje kama ndo tajiri, bila kujua kwamba yule ameweka pale wote tukave jina moja. Nataka nizungumze na watu mnaogombana na ndugu zenu. Nataka nizungumze na watu msioongea na dada zenu. Kwa kuona dada yako amekuzidi kipato, kwa kuona mdogo wako ana pesa, kwa kuona kaka yako ana pesa. You are so wrong my dear. Kwa sababu Mungu hawezi kuweka level moja, anatafutaga mtu wa kuleta baraka ya familia. Na kama mnakumbuka hata Yakobo anarudi, kuna kipindi alipita kwa kaka yake Esau, akamkuta na mifugo na kila kitu. Alitoa wapi? Wakati Biblia inasema alinyang'anywa baraka ya uzaliwa, alichonyang'anywa ni ile tu kupitisha. Esau akawatoa wakeze na wanawe na binti zake na watu wote wa nyumbani mwake na ng'ombe zake na wanyama wake wote na mali yake yote aliyoipata katika nchi ya Kanaani, akaenda mpaka nchi aliyo mbali Yakobo nduguye. Katoa wapi?
Sababu tunafundishwa kanisani Esau akakosa baraka, Esau akakosa baraka, baraka ikaenda kwa Yakobo. Ametoa wapi mali zote huyu? Highway wish baraka itakayopitia kwa yule Salome iende mpaka kwa yule Mariam, iende mpaka kwa yule Ana, iende mpaka kwa Farida, iende mpaka kwa Mose, iende mpaka kwa John, mpaka ulikuwa unajua haya. Tuendelee kumuona Esau. Esau ni mtu ajabu. Watu wakimhubiri Esau wanamhubiri Esau akauza uzaliwa wa kwanza. Wanamuona ovyo, hana kitu, wanaona kama alibaki. Si ndivyo na Mungu mnajua wengi hapa. Esau akatoa wakeze na wanae na binti zake na watu wote wa nyumbani mwake na ng'ombe zake na wanyama wake wote na mali yake yote aliyoipata katika nchi ya Kanaani, akaenda mpaka nchi ya mbali, nchi iliyo mbali na Yakobo nduguye. Maana mali yao yalikuwa mengi. Mpaka yani Biblia imeona mali nyingi mpaka ikaongea Kisukuma. Mpaka mali yao yalikuwa mengi. Mpaka mali yao yalikuwa mengi wasiweze kukaa pamoja, wala haikuweza nchi ya kusafiri kwao kuwachukua kwa sababu ya wanyama wao. Yaani wanasema jamaa alikuwa na mali mpaka hakuna sehemu ya kutosha, ikabidi aende mbali. Alafu sisi tunahubiriwaje kuhusu Esau? Esau alishoa kila kitu, Esau alishoa kila kitu. Babaka akamwambia hakuna hata baraka iliyobaki. Akamwambia baba, baraka ilikuwa inatafutwa pale ni baraka ya kutajwa jamani. There was no enough land to support them both because of the livestock and possession they had acquired. Jamani, nataka muelewe, baraka ina mfereji. Mwanzo 45. Hapo Yusufu hakuweza kujizuia. Nikupe historia kidogo. Yusufu ndugu zake, kumbuka tunaongea juu ya familia. Familia ya Yusufu ilimchukia Yusufu. Maandiko yanasema wakamtupa shimoni afe. Baadaye wakashauriana. Walipoona kuna watu wanapita kando ya njia wakasema tusimuue tumuuze. Wakamtoa shimoni, wakamuuza, wakampiga bei. Vituko vya familia vimeanza zamani. Walimpiga bei mdogo wao. Punguza kidogo, punguza, punguza. Maandiko yanasema wakamuuza kwa waliokuwa wanapeleka watumwa wa Misri. Yusufu akauzwa kwenye familia kule Misri ya Potifa. Akakaa pale, haikuishia pale. Pakatokea vituko vingine kwa mama mwenye nyumba, akaenda jela. Kwa hiyo ndugu zake ndio walisababisha mpaka Yusufu kaenda jela. Siku na siku mnajua historia, Yusufu akatoka jela. Alipotoka jela Mungu akambariki. Afu Yusufu anawaambia ndugu zake kwa nini kabarikiwa. Tusome. Afu na wewe jiulize kwa nini unabarikiwa. Hapo Yusufu hakuweza kujizuia mbele yao wote waliosimama karibu naye, akapiga kelele. Ilikuwaje? Walienda kutafuta chakula Misri, hawakumjua Yusufu. Kwa sababu unajua mtu akinona na akawa na maisha mazuri, hawakumtambua, ila yeye aliwajua. Hapo Yusufu hakuweza kujizuia mbele ya wote waliosimama karibu naye, akapiga kelele na kusema, muondoeni kila mtu mbele yangu, wala kusimama mtu pamoja naye. Yusufu alipojitambulisha kwa ndugu zake, kwa nini alisema waondoe? Si kwa hasira, alianza kulia. Akamwambia, naombeni muondoe watu. Uchungu ulimzidi, akapaza sauti yake akalia. Nao Wamisri wakamsikia, watu wa nyumba ya Farao nao wakamsikia. Yusufu ametupwa kutoka Kanaani, karushwa kule Misri mpaka akakua, wamemsahau. Hawa nao wamekosa chakula, wamekuja kufuatilia chakula, wakamkuta ndugu yao ni kiongozi, lakini hawakumjua. Yusufu akawaambia ndugu zake, mimi ndimi Yusufu, baba yangu angali hai bado? Wala ndugu zake hawakuweza kumjibu. Wanaanza kutetemeka. Wala ndugu zake hawakuweza kumjibu, maana waliingiwa na hofu mbele yake. Huyu tulimpiga dili. Ogopa familia ambao waliokukutupa. Afu leo unaingia na Lamborghini pale na Range pale. Sijaona anayepokea, sijaona. Sijaona anayepokea. Sijaona anayepokea. Listen, hawamjui, anaambia mimi ndio Yusufu. Yusufu akamwambia ndugu yake, karibuni kwangu. Basi wakakaribia, akasema mimi ni Yusufu ndugu yenu ambaye mliniuza kwa Misri, mlinipiga bei, mliniuza kwa Misri. Basi sasa msihuzunike, wala msifadhaike, wala msiudhike nafsi zenu kwa kuniuza huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuyahifadhi maisha ya watu. Maana miaka hii miwili njaa imekuwa katika nchi, na iko tena miaka 5 isiyo ya kulima wala kuvuna. Anasema ninyi msianze kuhangaika, mlinipiga dili. Ni kwamba Mungu alitumia hiyo njia aje kwa ajili ya kuandaa familia yangu.
Kuna baraka ambayo inapitia kwa mtu fulani. Hey, pengine ni wewe, pengine ni wewe. Huwezi jua, pengine ni wewe. Hata ukitupwa shimoni utatoka. Hata ukiingia jela utatoka. Kuna wakombozi wa familia. Kuna wakombozi wa familia. Kuna wakombozi wa familia. Hata ukisingiziwa kesi utashinda kesi. Hata ukifungwa utatoka jela. Hata ukikuua utafufuliwa mpaka itimie ile kazi aliyokupa Bwana kuwa mfereji wa baraka. Watu wachache wanasema napokea. Nipe andiko. Ona Yusufu anawaambia, Mungu alinipeleka mbele yenu kuwahifadhia masazo. Kwa kina nani? Hapa naongea na kina nani? Piga kelele, familia yake. Mwingine angesema toka hapa, mliniuza, Mungu ananilipa maumivu. Yusufu alikuwa kama waziri mkuu, angeita nani maskari. Kamata, angeanza kamata Rubeni, kamata Yuda, kamata, choma ndani humo. Kamata. Akamwambia no, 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 no. Hata Wamisri wakamsikia analia. Wamisri walipokuja, Yusufu na hizo nani? Akamwambia it's family matter. Kaeni pembeni. Wala kuongea juu ya Wamisri. Akaanza kuambia ndugu zenu, ndugu zangu, najua kabisa mnajua mlinipiga dili, Bwana akaniokoa. Najua roho zenu zinauma sasa. Na nataka niwaambie Mungu ndiye aliyenituma mbele kuwatengenezea masazo. Rudisha mstari. Rudisha mstari. Mungu alinipeleka mbele yenu kuwahifadhia masazo katika nchi na kuwaokoa ninyi kwa wokovu mkuu. Ninyi wakina nani? Ninyi wakina nani? Familia yake. Basi si ninyi mlionipeleka huku, ila Mungu naye ameniweka kama baba kwa Farao na bwana katika nyumba yake yote na mtawala katika nchi yote ya Misri. Imagine mtu ambaye ulikuwa unamchongelea. Roho mbaya, roho mbaya inaibisha. Na wewe wenye roho mbaya, we mama, we baba, nisikilize, acha roho mbaya. Kuna mtoto mlimfukuzaga pale kwenu, one day atakuwa waziri, utajificha wapi wewe? Kama unakuwa na haya ninavyoongea sasa hivi, siku ikifika uso wako utajaa haya na roho lako mbaya. Alafu imagine uko unamnyima viazi tu. Huyo na riroli baya, viazi. Viazi. Sasa hivi ana wizara nzima. Huyu ni mnyima viazi, vitunguu. Yaani chakula kinachopikwa na nyanya na vitunguu, lione. Hizi roho mbaya zitawafikisha pabaya. Imagine unamtesa Yusufu. Imagine unamtesa ni Yusufu. Wazazi marufuku kubagua watoto. Mpaka watoto wanajua kabisa huyu mtoto wa baba, huyu mtoto wa mama. Acha ujinga huo. Najua moyoni ipo lakini control wasishtuke. Wewe mbague Yusufu utaona. Bagua lakini usiombe ukabagua Yusufu. Yaani hakuna kitu cha aibu kama hiki, wala uhitaji kumpeleka mtu jela. Aibu. Yaani kwa lugha ya kwetu tunasema yatetegwe. Yaani mtu anaona haya mpaka, yani mtu anaona haya mpaka anatamani hiki kichwa akifiche huku. Aibu. Sasa kuna watu mtapata aibu hapa, ni kama nakutabiria. Kuna familia ambazo ni bingwa kufukuza watu. Bingwa. Na Mungu sasa mani, mke wa rais. Haya sasa. Haya sasa. Haya sasa. Unaona? Nilijua utafika mbali. Nilikuombea. Funga domo mama kaya hii. Ulimwombea saa ngapi? Be careful na mtu anakuja kifamilia. Pengine ndio mfereji wa baraka zenu. Muone Yusufu. Wangapi wanasema endelea, endelea, endelea. Muone Yusufu. Yusufu akasema fanyeni haraka muendee baba yangu. You see, it's a family issue. Yaani hapo ndio ujue ni issue ya familia. Yusufu anasema nenda mlete baba yangu mkamwambie hivi, ndivyo asema mwanao Yusufu, Mungu ameniweka kuwa bwana katika Misri yote, basi unishukie usikawie. Anasema ninyi mko hapa, mkija mje na baba, njoni wote. Hii ndio inaonyesha kwamba Yusufu alienda kule kwa sababu ya familia yake. Yusufu akawa mkuu Misri kwa sababu ya familia yake. Wewe tangu umekuwa mkuu kwa ajili gani? Kwa ajili ya vimada wako. Mwingine ni mkuu kwa ajili ya washikaji zake. Masava hatos. Tuendelee kusoma. Maandiko yanasema nao utakaa katika nchi ya Gosheni. Yaani Yusufu akaandaa sehemu ya kukaa ndugu zake.
Nao utakaa katika nchi ya Gosheni, utakuwa karibu nami, nawe na wanao na wana wa wanao na wanyama wako na ng'ombe zako yote na ng'ombe zako na yote ulionayo, nami nitakulisha huko. Yusufu anamwambia nenda umwambie baba atakaa Gosheni na ndugu zote na wana wa wanao. Maana alikuwa anawaambia kina Reuben na watoto wenu na wake zenu. Kwa hiyo alikuwa anaonyesha wale watu walikuwa na uhusiano na Yusufu, anasema mimi nimewekwa kwa ajili ya baraka yenu. Wakaja kufanya mambo mengi kuyakata. Wakaja wakatoka kule Kanani wakahamia Misri. Maandiko yanasema wakawa wanaishi Gosheni, wanaishi, wanalishwa, wanawatumwa, kila kitu. Kwa sababu ya nani? Na unisikie, kwa sababu ya nani? Weka mkono kwenye moyo, moyo uko huku. Alafu inamisha kichwa chako. Sema, Mungu nisamehe. Sema kwa nguvu. Kuna watu wameletwa karibu na familia yetu. Pengine nilihusika kwa maneno yangu, kwa uchonganishi, kwa hila, nikawafukuzia mbali. Najuaje hawa watu? Ulikuwa ni mfereji wa baraka kwetu. Mungu aliwaleta wewe sehemu ya familia. Mungu ni rehemu na tupe nafasi nyingine. Sema amen. Masadia basoke. Samuel wa kwanza 16:11. Tumuone Daudi. Daudi alikuwa ni miongoni mwa watoto nane wa nani? Wa mzee Yese. Mungu akaikumbuka familia ya Yese. Akataka kuleta baraka kwenye ile familia. Na sharti la baraka itakiwa ipitie kwa mtu mmoja. Baraka itakiwa kupitia kwa mtu mmoja. Na Samueli hakupewa jina. Samueli, nabii Samueli hakuambia, mnanisikiliza? Nabii Samueli hakuambia like Samueli hakupewa nini? Kwamba nabii Samueli unaenda kwenye nyumba ya Yese, utamkuta mtu anaitwa Daudi. Na ndio maana wanaambia watu wote, nafikiri prophecy lazima utaje jina. No, prophecy ni upepo na mwongozo wa utakachofanya. Jina ni kitu kidogo. Now listen. So akaambiwa nenda na mafuta. Yale mafuta yatakapomiminika, huyo ndio mtu ambaye nimemleta awe baraka kwenye ile familia. Maandiko yanasema yule mzee Yese alipopewa taarifa, akamtuma Daudi kwenda porini. Kwa sababu Daudi alikuwa kwanza ni mdogo, alafu alikuwa ni wanamuona ni kijana kajinga kajinga tu. Akapitisha watoto 7, yale mafuta akakataa kushuka. Samueli akamwambia Yese, hakuna mtoto mwingine kwa sababu mimi nimetumwa kwenye familia hii na Mungu ameniambia huyo mbarikiwa yuko hapa. Mbona mafuta yamekataa kushuka? Akamwambia okay, sawa, kapo kengine kajinga kajinga hivi, kana chunga chunga huko. Napenda Samueli alivyotamka. Akasema hatutakaa. Samueli akasema hatutakaa, hatutakula, hatutatulia mpaka nani aje? Mpaka Daudi atakapokuja. Na mimi nataka kama Mungu amekuchagua wewe, hawatakuwa na amani, hawatatulia mpaka watakapochukua nafasi yako. Mpaka kuna familia ambazo mpaka leo zinahangaika kwa sababu wanakutesa wewe. Nipe maandiko. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo huko. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Imagine. Hatujui kalikuwa kanachunga wapi. Hatujui kulikuwa na umbali gani. Lakini alisema wote mnasimama mguu sawa. Watu hawajui maana hamtaketi. Hakuna kukaa. Miguu inauma, anachungulia hajafika. Maana nabii ameamuru hakuna kukaa. Hii ndio ilikuwa mara ya kwanza ya familia nzima kumsaluti Daudi. Au yenielewe. Daudi anaingia nyumbani, anamkuta Absalom, anamkuta Abinadabu, anamkuta baba yake, anamkuta mchunga kondoo, wamemvalisha masempele sempele, lakini akipita kila mtu wapi kalala. Hatutafanyaje? Watu someni Biblia kwa kuna kitu nataka kusoma Biblia kwa vitendo. Mimi naposoma Biblia nahitaji vitendo, naacha kusoma afu naanza kupiga lugha ya picha. Kwa hiyo walikuwa wanapita swala saruti, mimi silijui kama walipiga, lakini ninachojua walisimama.
Nikumbusha kuwahi namba asubuhi. Wewe nikumbushe shauri yako. Now listen to me. Daudi kwa mara ya kwanza, kijana anayedharaulika, anapita katikati ya watu waliofanyaje? Yaani ndo heshima ya kwanza. Yaani alilipwa maumivu ya miaka yote. Mmoja anataka kukaa mbele, subiri apite. Watu wanataka, mimi nataka niende sio haja ndogo mpaka Daudi aje. Hey, ikikutokea vipi hiyo? Mmezubaa huko. Hey! Upako na ama umetoka huko umehamia sehemu hii. Bwana kuheshimishe. Bwana kuheshimishe. Bwana kuheshimishe. Bwana kuheshimishe. Oh, mimi nataka nikanywe maji. Kaa mguu. Sawa. Mpaka Daudi aje. Kwa familia waliugua, huenda walivimba. Aliyetakiwa kuja kuwaponya na mavimbe nani? Miguu iliganda ina ganzi. Nani akutoa ganzi? Walinuna, naye kutoa kununa kwao. Kuna familia ziko hivi. Hawajatulia, hawajaseto, familia biashara zikai, ndoa zikai kwa sababu Daudi hajaja. So on that day they were so troubled. Na ikumbuke Samuel alienda asubuhi. Akapitia ile sensa, wote hakuna. Daudi akatumwa. Na najua Daudi akawa anachunga mbali. Na sijui aliyetumwa ni nani, sijui ni jirani, mimi sijui. Kwa sababu wale wengine hawakuruhusiwa kutoka. Na ukishangetuma hata kaka yake yenye kanyonga kule. Kwa hiyo huenda Biblia ituambie kitu, lakini huenda walituma majirani. Nenda mmuite mtoto wa Yese, anaitwa hapa. Na huenda kalikuja kaoga. Nimefanya nini? Mbona nimeitwa mapema? Kanaogopa lakini kanapita katikati. Kuanzia leo wewe sio mchunga kondoo, ni mfalme wa Israeli. Sioni mikono yenu. Raha sio raha. So kuna wakina Daudi wengi kwenye familia zetu. Kuna wakina Daudi kwenye koo zetu. Lakini tumeshindwa kuwatambua. Tunawasukumia kwenye kondoo. Tuna wakina Yusufu wengi. Tunawasukumia shimoni. Tunawauza utumwani. Yusufu kabla hajachukua nafasi yake, familia huwa inakufa na njaa. Daudi kabla hajachukua nafasi yake, familia huwa haina settlement. Mpaka Daudi achukue nafasi yake. Alafu nakuta Yusufu mwenyewe ndio anamkataza kusali. Kumbe huyo anamkataza kusali pengine ndio Yusufu. Kumbe huyo ambaye amletaji kanisani pengine ndio Yusufu. Daudi mwenyewe ni nani? Daudi mwenyewe kumbe ni yule ambaye ameambiwa usije kanisani tena. Tusikuone unaenda kwa walokole. Kumbe ndio Daudi. Kwa hiyo familia ikai, madeni yamezidi, familia ina settlement, familia ina utulivu. Daudi yuko machungani. Nisikiliza wewe mzazi unanisikiliza. Pengine upendi wokovu. Pengine hutaki kusali, usiwazuie wanao. Usiwazuie ndugu. Usiwazuie wakwe. Usiwazuie mashemeji zako. Pengine unataabika kwa sababu haujaruhusu. Nimeziona familia ambazo anakuja mtu kanisani, ile kusali tu anapona hata bila kuombewa. Unajuaje ndo baraka yenu hiyo? Mwachie asali. Unamzuia mtu kumbe pengine ndo uponyaji. Nimewahi kuona baadhi ya familia anaingia mtu kanisani ndo anaanza kuolewa. Mnajifuata kama mnisikii. Nimeona baadhi ya familia mtu anakuja kusali basi ndoa zinaanza. Wengine ajira zinaanza. Kabla ya hapo kila kitu hakiendi. Alafu unakuta mtu amekazana mtu asiokoke. Yasema hatutakaa, hatutatulia. Paka imagine watu wamesimama. Imagine kama Daudi alikuwa anachunga wapi, labda hapo Kisarawe. Maana zamani walikuwa wanachunga mbali. Mpaka arudi. Na hamna gari, hamna Uber. Kusema kwamba ache mifugo nipande Uber nitairudia, hakuna. Labda na Daudi unaweza kuta afika njaa na anaamua kukaa kucheza na mawe. Sikatoto. Kumbe nyumbani kuna mtu. Masatakatia. My prayer is Huyu aliyesimama kibiashara, huyu aliyesimama mambo yake, siku Mungu akikuinua atambue kwa nini alikuwa amesimama na kuheshimu tangu siku hiyo. Mimi nina imani hasa watu waliookoka wengi ni milango ya familia. Ndio maana Mungu alikuleta kabla ya wengine. Mimi nina imani, nina imani, nina imani. Mimi nina imani. Ujumbe labda sio kwa ajili ya wako. Mimi naongea na aliyeokoka. Mimi nina imani wewe uliokoka. Kwa nini ulitangulia? Kwa nini unang'ang'ania? Wanakusema unang'ang'ania. Wanamsema Meja unang'ang'ania. Wanamsema Apostle unang'ang'ania. Wanasema ECG unang'ang'ania. Wanasema manabii unang'ang'ania. Nina imani hiki king'ang'anizi wewe ndo mlango. Mungu akutumie. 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 Na wasitulie pako umepakwa mafuta. Keti. Somo la pili 7:18. Ndipo Daudi mfalme, ngoja one. Sikiliza maneno haya. Ndipo ashakuwa mfalme sasa. Title imebadilika. Sio mchunga kondoo. Sio mchunga mifugo. Nani? Nani? Jamani, maisha yanaenda kasi. Ndipo Daudi mfalme akaingia akaketi mbele za Bwana. Akasema, mimi ni nani Bwana Mungu, na nyumba yangu ni nini, hata umenileta mpaka hapa kwenye kiti hiki. Anasema sasa kuna kitu kimejificha hapo. Rudisha 18. Kuna kitu kimejificha. Daudi anajaribu kuongea katika mstari 18 kwamba umenileta hapa kutoka kwenye nyumba yetu. Anataja family. Ndipo Daudi mfalme akaingia akaketi mbele za Bwana akasema, mimi ni nani Bwana Mungu, na nyumba yangu, maana yake familia. Katika tafsiri za familia kama ni sau nyumba ipo pale. Moja wapo tafsiri ya familia nyumba. Ndipo Daudi mfalme akaingia akaketi mbele za Bwana akasema, mimi ni nani Bwana Mungu, na nyumba yangu ni nini hata umenileta hapa. Kwa hiyo anajua aliletwa pale kwa sababu ya nini? Ya nyumba. Family. Tena jambo hili lilikuwa dogo machoni pako, e Bwana Mungu, hata umeleta habari ya nyumba yangu mimi. You see, hao watumishi wa Mungu. Yusufu anasema nimeletwa kwa sababu ya nyumba yetu. Wewe sasa ukizipata, mama, mama, kila siku message, nimesafiri. Tena jambo hili lilikuwa dogo machoni pako, e Bwana Mungu, hata umeleta habari ya nyumba hii, nyumba yangu mimi mtumwa wako kwa miaka mingi inayokuja baadaye, na hayo kwa namna ya kibinadamu, e Bwana Mungu, kwa ambayo ulioleta si yangu mimi. Anajitaja yeye nyumba yake, yeye familia yake, yeye familia yake. Hao ni watumishi waliogundua kwamba baraka inakuja kwenye familia, kwamba umechagua familia yetu, umeineemesha. Mimi niko hivi, ni familia yetu, ni jina la familia. Na hapa ni baada ya kutoka wapi? Kutoka kwenye kuchunga mifugo. Siku anakuwa mfalme akaanza kutafakari. Akamwambia Mungu, Mungu, mimi ni nani na familia yangu mpaka nakuwa mfalme kwenye kiti hiki? Mimi ni nani mpaka familia yetu inaineemeka kwa sababu hii? Kwa hiyo yeye kwenye mentality yake kuna family. Wewe. Kwa hiyo anajaribu kusema blessing ile pale ilipitia kwake. Na yeye anajua si ya kwake pekee yake, ana include family. Na familia ile ilikuwa ya kawaida kabisa mpaka alipokuja Daudi. So ninachotaka kufundisha hapa, baraka ya familia katika pointi yangu ya pili ina mfereji. Unaweza kuwa ni mmoja au wawili, lakini si wote. Yaani hiyo ijue si wote. Na ukishajua ni fulani, basi jina la huyo liinuke, acha kugombana naye. Acha kugombana naye. Hata kama unamzidi umri. Kwa sababu yule hayuko pale kwa jina lake, yupo kwa ajili ya familia. Wangapi wameelewa hapo? Nani mikono imenyoshwa kuliko mwingine? Wapi nisikie kelele nzuri? Namba moja, Mungu akitaka kubariki familia anaangalia umoja na kwa pamoja. Namba mbili, anaangalia nini? Mfereji. Namba tatu, anaangalia wokovu. Namba tatu, anaangalia wokovu. Wokovu wa familia. Mungu anakusudia familia iepushwe na ghadhabu yake. Mungu anategemea kuiona familia imejikusanya kwenye safina. Safina ni mfano wa wokovu. Katika Agano Jipya safina ni wokovu. Au tunadiriki kusema safina ni Yesu.
Ni mpango wa Mungu wanafamilia wawe ndani ya Kristo Yesu. Mwanzo 7 mstari wa kwanza hadi wa 7. Na wokovu Mungu anauangalia katika family. Unajua, ninafahamu siku ya mwisho watu watahukumiwa individually, lakini wokovu unatangazwa katika family level. I understand kwamba watu watahukumiwa mtu mmoja mmoja, lakini Mungu anategemea wokovu ufanyike kuanzia familia. Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote. Nitaongea kitu hapa, msikize kwa makini. Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina. So Mungu anapotaka wokovu kuwaepusha, kuwaokoa, to save you. Mungu asave mtu mmoja. Hii kitu ukiweka kichwani kwako, utaomba mpaka ndugu zako waokoke. Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote, asibaki hata mmoja katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Mungu anafika level anakuambia hivi, hata kama wale hawana haki walete. Biblia haijasema nimeona mwenye haki, inasema nimekuona wewe. Lakini nikikuangalia wewe naona na mkeo na watoto, nataka kupitia wewe. If umeokoka miaka miwili mitatu, ndugu yako hajaokoka, yani hakuna mtu wa ajabu kama wewe. Na unachofurahia hapa tunapocheza muziki, tunapoimba hapa, sijui unachofurahia ni nini. Utakiwa kama kuna mtu anatakiwa tukianza kuomba analia, it's you. Unachofurahia hapa ni nini? Una washikaji wawili hapa, no. Biblia haijakuitia washikaji. Biblia imekuitia number 1, you are responsible to your family. Wengi mkishapata washikaji, mtu mnaitana shoga, umemaliza. Mungu anamwambia Nuhu, wewe ndio umekuona mwenye haki. Lakini pamoja na kwamba wewe mwenye haki, mimi nitaangamiza wote wasio na haki. Hakusema mke wake alikuwa na haki, Biblia iseme watoto wake walikuwa na haki, anasema kwa sababu ni jamaa zako. Kwa sababu ni jamaa zako. Nataka uwalete karibu na unapokuwepo wawepo. Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Katika wanyama wote walio safi ujitwalie saba saba, mume na mke, na katika wanyama wasio safi wawili wawili, mume na mke. Tena katika ndege wa angani saba saba, mume na mke, ili kuhifadhi hai mbegu juu ya uso wa nchi. Kwa maana baada ya siku 7 nitanyeshea dunia mvua, kama ambavyo Mungu ana mpango wa kubarikisha dunia. Siku 40 mchana na usiku, na kila kilicho hai nilichokifanya juu ya uso wa nchi nitakifutilia mbali. Nuhu akafanya kama vile Bwana alivyomwamuru. Naye Nuhu alikuwa mtu wa miaka 600 hapo hiyo gharika ya maji ilipokuwa juu ya nchi. Nao mstari wa 7, very interesting. Tusome wote. Nuhu yeye Ukitaka uelewe mstari wa 7, unatakiwa usome mstari wa 7 na wa kwanza. Nao twende wa kwanza. Tukitoka wa kwanza tunakuja wa 7. Hapa katikati tunaongelea wanyama, ndege, achana na wanyama na ndege. Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote. Ishia hapo. Aingie na kina nani? Aya, jamaa yake ni ipi? Mstari wa 7. Nuhu akaingia katika safina yeye na jamaa yake wa kwanza wanawe, wa pili mkewe, wa tatu wake za wanae pamoja naye. So hapa ndo unagundua tunaposema familia ni extended. Hata ukweni. Hata ukweni. Ndio maana hawa wakwe waliokolewa na nani? Kumbe sio issue ya ndoa. Na ndio maana naambia watu ndoa sio mapenzi. Mapenzi ni kipengele kidogo kwenye ndoa. Ndoa ina vitu vingi, mojawapo kazi ya ndoa ni kuleta baraka kutoka upande huu kuleta huko. Watu wengine kwenye ndoa, angalia, imradi tu mume wake anamkisi, wanaishia hapo. Wanafikiri ndoa ni kisi. Ndoa sio kisi, hata kisi kikosekana siku 42 jumlisha 3. Kuna vitu vingine ambavyo ni muhimu wa ile ndoa, kwamba je, upande huu amebarikiwa, upande huu kuna mtu ameokoka, kuna mtu ameponywa. Ndio maana ya ndoa. So kuna wakwe wa Nuhu waliponywa na Nuhu. So benefit kubwa walioipata kwa ile union sio mapenzi ya Nuhu na mke wake, ni kuwaokoa, kuingiza kwenye safina. If umeolewa kwenye familia fulani, umesababishaje wakwe kuja kwa Yesu? If umeokolewa kumeingia kwenye, umesababishaje upande wa mke au upande wa mumeo wakaja kwa Yesu?
Wewe unapokea tu maua rose kama mbuzi kila siku maua. Mapenzi ya Kifilipino, asubuhi maua, jioni maua. Hili silipendi bwana. Unanuna siku nzima unakosa maua. Mimi nitegemea utanuna kwa sababu kuna ndugu hajaokoka. Tujue umuhimu kwa nini umeungana na huyu mwanaume. Umeenda kusaidia kuokoa upande wa pili. Wakwe wa Nuhu walikuwa na raha kwa sababu walimsifu mtoto wao. Bora ulichagua huyu baba. Hii gharika ingetuua. Hii gharika ingetuua. Hii gharika ingetuua. Mheshimu huyu baba, mheshimu huyu baba wewe. Wakwe wakaona wana bonge la mkwe.
Oh yes.
Maua yanaokoa wakwe. Pata mwanaume anayechonga safina. Hajanisikia. Pata mwanaume anayechonga safina. Anaita wakwe wanaingia, mashemeji wanaingia, sio kina nani wanaingia. Hiyo ndo fahari ya kusema nimeolewa na fulani au nimeoa fulani. Ndani ya safina, ndani ya safina, Kijitonyama sema, isijisema, ndani ya safina, ndani ya safina, walete wote waokolewe, ndani ya safina. Haleluya. Masuli ama atiska bahada pira ni ya hamasonte kete. Safina. Mzee, ukweni wakikuangalia wanashukuru kwa nini ulimuoa. Wanasema ya umeoa lichungaji.
Kweli, kweli kabisa baba.
Sasa punguza maua, ongeza maombi ya safina. Watu wa Mungu waseme haleluya. Siku moja nitawafundisha wanandoa somo inaitwa madhumuni 7 ya ndoa. Wanandoa wanachokijua ni haya haya, yale mengine na kuzaa. Wanayajua haya mawili, yale ya asubuhi na kuzaa. Yapo madhumuni 7 kwa nini Mungu alisema muoane. Alafu nyewe mko mambo, ndio maana ukisikia ndoa yangu mbaya, ujue mapenzi, anazungumzia mapenzi. Hakuna mtu anaweza kuambia ndoa yangu mbaya kwamba hatujaokoa mtu. Kwa sababu haoni ni sehemu yao. Nitakiwa uje kusema niambia ndoa yangu mbaya kwa sababu tangu tumeoana na mume wangu hatujaokoa mtu. Utajua umeanza kukua. Kwa hiyo wewe watu wafe dhambini una shida nao. Unachotaka tu mcheke wawili. Comedy. Yaani mchekecheke tu kila wakati. Gharika inawakilisha nini? Hasira ya Mungu. Safina inawakilisha nini? Wokovu. Na Mungu anatufundisha wokovu unatakiwa kuwepo kwenye familia. Familia ambayo haina watu waliookoka iko kwenye danger. Matendo ya Mitume. Tusome wote. Wakamwambia pamoja na washikaji. Sijasema washikaji wasiokoke, lakini sio kitu cha kwanza. Naomba roho ikuume. Ukiangalia na familia, kaka hajaokoka, baba hajaokoka, sio nanda, anzia nyumbani. Tamani wokovu uanzie pale. Kuna watu hapa wako miaka 2, 3, 4, 5, yuko mwenyewe eti. Na anaona poa tu. Wakamwambia, huyo alikuwa ni Paulo pamoja na Sila, wanamwambia mlinzi wa gereza. Wakamwambia, muamini Bwana Yesu na utaokoka peke yako. Utaokoka peke yako, eh? Wanasema utaokoka pamoja na nyumba yako. Neno nyumba, familia. So familia, Mungu anataka aone alama mojawapo ya baraka ni nini? Wokovu. Naenda kwenye madhabahu ya wokovu. Sema haleluya. Kwa wale mnaonitazama kwa njia ya TV, kwa njia ya mtandao, mnaniangalia kwenye social media, nimekuwa nikitangaza kwa wiki kadhaa na nimekuwa nikitoa pia maelekezo Kwa njia kama hii ambayo nimekujia leo, nakuja tena kwako. Na nakujia kwa jambo jema. Siji kukuomba pesa yako. Sijaja kukulazimisha uje kanisani kwangu. Sijaja kukulazimisha uwe muumini na uwe mmojawapo ya waumini wa baba yangu wa kiroho Major One. Ila ninakuja kukuomba tuombe pamoja kwa ajili ya ndugu zako ambao hawajaokoka. Na ikiwa wewe mwenyewe hujaokoka uokoke. Hii ni madhabahu imetengenezwa kanisani kama unaweza kuiona. Madhabahu hii ina majina mengi. Sasa hivi tuna majina maelfu na maelfu nao. Kuna karatasi nyingi sana hapa. Hizi ni baadhi. Tuna karatasi nyingi za majina ya watu waokoke. Hii ndio kazi ya kwanza Mungu aliyotutuma. Haya ni majina ya watu waokoke. Inawezekana usitufikie, mwingine uko nje ya nchi, mwingine uko mkoa mbali. Unapoona hii video kwenye mtandao, weka majina ya ndugu zako hapo waokoke. Sisi tunayaombea. Na nikiwa nafundisha leo mambo ya familia, mojawapo ya nguzo ya familia ni wokovu. Nuhu aliambiwa ingie kwenye safina na ndugu zake. Safina ni mfano wa wokovu. Biblia inasema yeye na jamaa zake zote. Na maandiko yanasema katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume, yule mlinzi wa gereza ambapo aliona maajabu ya Paulo na Sila, wakamwambia usiogope, muamini Bwana Yesu uokoke wewe na familia yako yote. Andika wanafamilia, andika ndugu waokolewe. Kama uwezi kufika hapa tulipo, andika kwenye komenti unapoona. Kama umeipata hii video kupitia mtu, basi mtumie majina, print tuletee. Tunachokijua ndugu yako uliyemwandika ataokolewa. Na wewe ndugu yako utaokolewa. Inua sasa mkono, nitakuhesabia 7. Listen, tuko kanisani kuombea wokovu. Nataka nikikuhesabia mpaka 7. Taja ndugu zako randomly ambao ungependa waokoke. Listen, haijalishi itapita miaka 8. Nasema haijalishi itapita miaka 8. Haijalishi itapita miaka 7. Tuliyemtaja hapa hata kufa mpaka okoke. Tutakayemtaja hapa hata kufa mpaka okoke. 1 2 3 4 5 6 7. Taja kwa nguvu, kwa nguvu. Taja, taja, taja. Taja kwa uchungu, taja mbele za Mungu. Taja Mungu aone moyo wako. Sauti yako iko wapi? Toa sauti, unaficha majina. Ni jina tu unataja, kwani kuna siri gani hapo? Amen. Jinsi ulivyo mvivu kuombea ndugu zako. Namba 4. Sasa ya 4 nitawa confuse tena kidogo. Ya 4, familia ambayo ni rahisi kupata baraka za Mungu lazima iwe na utumishi. Lazima iwe na nini? Utumishi. Joshua 24:15. Nanyi mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katikati yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Nyosha mkono, sema mimi na familia yangu naomba Mwenyezi Mungu atusaidie. Mungu muumba mbingu na nchi, familia yetu imtumikie Bwana. Now, hapa mnisikize vizuri. Neno kutumika maana yake ni kutoa. Neno kutumika maana yake ni kufanya utumishi au kutoa miili kwa ajili ya kumtumikia Mungu au kwa ajili ya kutenda kwa Mungu. Utumishi maana yake ni lazima kuna mahali unajitoa mwili wako. Sizungumzii kutoa kingine. Mwili, cha pili muda. Na Biblia inatuambia pale kama umtumikie Mungu, wengine wanatumikia miungu. Ona hizi familia zinapokuja kuwa na shida. Wengine wanamtumikia Mungu, wengine kwa waganga. Now, lazima tuombe prayer tufike level ambayo familia nzima inamtaja Mungu. Na sio tu kumtaja Mungu, maana tumeona namba 3 ni wokovu. Listen, ukishatoka kwenye level ya wokovu tunaingia kwenye level ya utumishi. Hatuhitaji tu familia ishie kumtaja Mungu, ianze kumtumikia. Na kama familia haijafika level kumtumikia, angalau basi wawepo wanaotumika, waanze hao. Sasa ni masikitiko makubwa, kuna familia inaangalia hivi, haina mtu anatumika hata mmoja. Hata kubeba chetezo. Yaani hakuna mtu anayefuta hata viti vya kanisa. Familia nzima, alafu anataka baraka. Familia yote hakuna hata mtu anaweza kuja kanisa, hakuna hata anayefagia. Yaani kuna familia za ajabu na wahakikishia nyie. Na akipatikana mmoja hata akafagia kanisa anakaliwa kikao. Na wanadhani wana akili, kumbe ni mapepo ya ukoo.
Unafagia kanisa, unafagia kanisa. Familia nzima inatakiwa iwe na utumishi. Inatakiwa baba na mama watu wakikaa wanaangalia, wiki hii tumefanya nini hekaluni mwa Bwana? Je, tumefagia? Je, tumeenda kupalilia? Je, tumechangia? Yaani nini mkikaa kama familia kwa yani mnafanyaga nini hekaluni? Joshua akamwambia, ninyi mnaenda kwenda mkatumika huko maporini kwa miungu yenu. Sisi na familia yangu tutaenda hekaluni kutumika kwa Bwana. Nyosha mkono sema, mimi na familia yangu ni maombi yangu tumtumikie Bwana. Nyosha mkono nikuombee jambo moja. I pray in this evening it will be a remembrance that on this day God made somebody in your family to be his servant. Ya kwamba itakuwa kumbukumbu. Mungu amemfanya mtu mmoja kwenye familia. Mungu ataanza na mmoja, atakuja wa pili, atakuja na wengine. Familia ijae watumishi. Mungu ainue watumishi, Mungu ainue wachungaji, Mungu ainue wahubiri, Mungu ainue waombaji, Mungu ainue waombezi, Mungu ainue watu wenye familia, Mungu ainue walimu wa Injili, Mungu ainue mitume, Mungu ainue watu, Mungu ainue waimbaji, Mungu ainue watumishi, Mungu ainue watumishi kwa familia yako hiyo. Mungu ainue watumishi, Mungu ainue watumishi, Mungu akuinue watumishi. Watoto wako watumishi, watoto wako wamtumikie Mungu, wanaomtumikie Mungu, wanaomtumikie Mungu, mumeo amtumikie Mungu, mkeo amtumikie Mungu. Mungu awainue katika utumishi, mwinuliwe katika utumishi, mwinuliwe. Mungu, jioni leo hizi familia zimekusanyika mahali hapa na wengine kwa njia ya mtandao. Kila anayesikia ujumbe huu, Mungu ainue watumishi. Huyo mtoto unaona mtukutu, Bwana mbadilishe, aweke utumishi ndani yake. Ghafla uone anapiga vinanda kanisani, uone anaimba, anaanza kuombea watu, anaanza kuhubiri Injili, anaanza kusoma neno, anaanza kufanya matendo makuu, anakuwa na utumishi mwema ndani ya hekalu la Mungu. Jehova, inua watumishi. Inua mikono unapoomba, acha kutania. Inua mikono upokee kwa jina la Yesu. Na huyo naita roho Mungu wa utumishi, hiyo roho ya utumishi aifunike familia yenu, atembelee ndugu zako, aende kwa jamaa zenu, aende kwa ndugu zenu, aende kwa familia, wale watoto wa kizazi kimoja, wale watoto wa damu, na wale watoto wa baba mkubwa, wale watoto wa baba mdogo, kule ujombani, kule ukweni, jeshi la watumishi likainuliwe. Ni maombi yangu katika semina hii ya familia, familia yenu itakumbuka niliomba, na yule mtoto aliye tumboni kabla kutoka, ninaomba akifika duniani Mungu amvike utumishi, Mungu amfanye mtumishi. Akifika duniani adhihirishe utumishi aliyoubeba tangu tumboni. Pokea wewe mwanamke, kama ni mjamzito pokea. Ikiwa na mtoto mdogo ageuzwe akawa mtumishi. Ikiwa kwenye familia mnahitaji watumishi, Bwana waone. Pokea kwa jina Yesu. Ninafahamu baadhi ya familia mna title zifuatazo. Huyu anajulikana kwa ujambazi, huyu anajulikana kwa ukahaba anajiuza, huyu anajulikana kwa bangi, huyu anajulikana kwa ugomvi mtaani. Title zinabadilika, title zinabadilika. Ni maombi yangu, title zinabadilika, title zinabadilika. Huyu atakuwa mwimbaji, huyu atakuwa mchungaji, huyu atakuwa mwinjilisti, huyu atakuwa mwombezi, huyu atakuwa mtoaji kanisani, huyu atakuwa mkarimu wa wageni, huyu atatunza watumishi wa Mungu, huyu atainuliwa kivile, huyu atakuwa nabii, huyu atakuwa nabii, huyu atakuwa mtume, huyu atakuwa mwalimu wa neno. Mungu anamuinua. Majina yanabadilika. Amini pamoja na mimi, majina yanabadilika, majina yanabadilika. Pokea. Masataka bahatos maradaba sante kereba jelele bahanta taraba hendelele baidas rekatatatata baba baba. Kuna familia mama amekuwa akilia, anawaomba wabadilike. Bangu sikia kilio hiki leo. Yes! Shalabababababa. Majina mabaya ya ndugu zake yabadilishwe kuwa majina ya kitumishi, title za kitumishi. Omba nami, omba nami, omba nami ukiwa umekaa hapo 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 uliko.
Masuvri kantopra andakai Jekila palados Raboskaya Paradosa vakataya Enso cobra andalava La Zofika baladia.
Omba nami, omba nami. Omba roho ya utumishi ingie kwa familia. Wale walevi wabadilishwe, wale washirikina wabadilishwe, wasimtumikie shetani tena, wasitumikie irizi, wasitumikie uganga.
Ongeza makofi yako, ombe. Omba. Weka mikono yako pamoja. Weka mikono pamoja. Weka mikono pamoja. Weka mikono pamoja.
Yes, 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 yes.
Somebody pray. Somebody pray.
Yes, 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 yes.
Yes. Yes.
Yes, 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 yes.
Yes. Itakuwa.
Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord.
Itakuwa. Mungu anainua watumishi kwenye familia hii.
Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord.
Mungu anainua watumishi.
Sabrika arabanto koprana manteladia.
Yes.
Ritos kama anta, rekinta balado sava, rikaya banto baanta, rekila bagado sava, jakanta prados kabayada, riko prados kama, ikamanto kopaladaya, izoprika manta kaladia.
Yes. Ma pa pa pa. Omba kwa nguvu. Yes, pa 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 to.
Omba, omba roho tumishi kwa wanao, omba roho tumishi kwa watoto. Mimi pamoja na nyumba yangu tutamtumikia Mungu.
Pray, pray. Baba yako anabadilika, hujawahi kuona.
Mimi pamoja na mchumba wangu tutamtumikia Mungu.
Mama yako kama mtumikie Mungu, hataona mtumikie Mungu. It's time to pray.
Rabasaka prika, Yesu prika manta kalaba.
It's time to pray. Don't joke. Haya maombi sio kutania. Pray, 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 pray. Confess it. Decree it.
Masoko kumtumikia Mungu aliye hai.
Simama, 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 simama. Weka mikono pamoja kwa nguvu.
Mazarikadado
Weka mikono pamoja, weka mikono pamoja. Somebody pray, pray, pray. Yes. Wataje majina. Ita utumishi. Ita roho utumishi. Familia yenu imetumikia waganga. Yatosha, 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 yatosha. Ni wakati wa kumtumikia Jehova. Yes. Somebody pray. Sharabakata yabayabatos.
la sofa makapala lekete la manto koparadia rikanto kopara anda baladia.
Rakakakakates.
Somebody stand up, simama kwa miguu yako, simama pale ulipo, simama kwa miguu yako.
Ongeza nguvu. Pray, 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 pray. Masata yabaya.
Omba, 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 omba. Watoto wangu, nyumba yangu itamtumikia Mungu aliye hai. Familia yangu, watoto wangu, nyumba yangu, tutamtukuza Bwana, tutamtumikia Bwana. Utakuwa nyumbani mwa Bwana. Daudi alisema, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Omba ya kwamba familia yako itawajibika ndani ya nyumba ya Bwana. Familia yako itatumika nyumbani mwa Bwana, itakaa nyumbani mwa Bwana kama ambavyo Daudi alisema, ila tamani nikae nyumbani mwa Bwana, maana nyumbani mwa Bwana ndiyo kuna uzima wangu. Omba ya kwamba roho ya utumishi inaingia kwa watoto, roho ya utumishi inaingia nyumbani. Hakuna hata mtoto mmoja anatumikia mizimu, anatumikia waganga. Hakuna hata mtoto mmoja anakuwa mwabudu shetani. Hakuna hata mtoto mmoja anakuwa Freemason, bali watamtumikia Mungu aliye hai. Pray, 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 pray. Maanisha somebody, maanisha, maanisha, maanisha. Omba kwa ajili ya roho tumishi. Omba roho tumishi. Unaombea familia yako, unaombea nyumba yako, unaombea watoto. Omba, omba. Unajua jinsi ambavyo watoto wamebarikiwa, watoto ambavyo shetani anavyowavuta, lakini ukiomba maombi yako Mungu anasikia. Ukumwita Mungu, ukaita roho ya utumishi, ukaita roho ya utumishi, ikaingia ndani.
In Jesus name.
Jaba.
Inua mikono uliposimama. Mungu anabadilisha title, Mungu anabadilisha majina mambo mabaya. Kuna watu wanapokea vizuri. Kuna watu Mungu anatembea. Kuna watu wako serious na familia zao. Kuna watu wana upendo na familia. Achana huyu ambaye hajielewi, anajiangalia yeye. Roho binafsi kutoke. Roho binafsi kutoke. Roho binafsi kutoke. Maya bahasantara badiados. Shere bahasantara badiabas. Mungu ainue watumishi watakaojulikana hata kimataifa, watakaojulikana kuanzia kwenye familia, ukoo, jamii, nchi, watakaomtumikia Mungu. Haya bahasata yabados. Wanao japokuwa wameenda mbali na Mungu, watarejea na kumtumikia Mungu. Watarejea, wazazi wako watarejea, watamuita Mungu aliye hai, na sio tu kuokoka, watamtumikia Mungu, watazitoa nguvu zao kwa Mungu aliye hai. Wewe na nyumba yako mtamtumikia Mungu, wewe na nyumba yako utamtumikia Mungu. Kuna siku utamshukuru Mungu kwa machozi. Ndugu zako, kuna jambo litatokea. Haijalishi wataumwa waokoke, haijalishi. Haijalishi watapata ajali waokoke, haijalishi. Lakini utaanzia wokovu, alafu utakuja utumishi. Haijalishi wataota ndoto waokoke, haijalishi. Wataanzia wokovu, watakuja utumishi. Tuketi.
Yawe matamanio yako. Nasema yawe matamanio yako. Au nisikie yawe matamanio yako. Acha kutamani vitu vya ajabu ajabu, natamani tamani gari, natamani hebu hivyo sio vya thamani, hivyo vinaharibika. Lakini amchaye Bwana atadumu hata milele. Masataka paliados. Masule katayaba. Nasikia roho yangu bado inaniambia kuna watu utashangaa wanasema namtaka Mungu wako. Masataka yabahatodos. Mkono wako ni mkuu sana. Inua mikono mahali uliko.
Unaishi mkono wako
Inua mikono juu.
ni mkuu Bwana, wewe Mungu unaishi. One more time, mkono wako wewe Baba, wewe Baba unaishi Bwana, unaishi Bwana, mkono wako
Inua mikono hivi juu.
wewe Bwana wa mabwana, oh Mungu wetu, Mungu wa mahali hapa Bwana, mara nyingine mkono wako Bwana ni mkuu sana Baba. Shekararababa seketia masakayaba, unaishi Bwana, wewe mkono wako
Mikono yako ikae juu.
Bwana,
Inua mikono yako juu.
wewe Bwana, Bwana, wewe Bwana, oh mkono wako wewe Bwana, yeah.
Worship God.
Wewe Bwana unaishi Bwana, wewe Bwana unaishi Bwana, wewe Bwana unaishi Bwana, oh mkono wako.
Mkono wako. Nataka kusikia wewe. Nataka kusikia wewe bila vyombo. Tena mkono wako ni mkuu sana. Nataka uone mkono wa Mungu. Unaweza kwenye familia, haijashindikana hii familia wala. Endelea kuimba mkono wako. Mkono wako. Paza sauti yako. Mimi nataka kusikia sauti yako. Hayo ni maombi hayo. Hiyo sauti yako hayo ni maombi hayo. Masataka ya baya dodos. Imba mara ya mwisho, huo mkono wako ni mkuu sana Baba Mungu unaishi. Mkono wa Mungu sio mfupi hata ushindwe kuokoa. Ya mwisho kwa leo, mambo ambayo Mungu anataka yaone kwenye familia. La kwanza, anataka aone umoja na pamoja. La pili, anatafuta watu ambao ni mfereji wa baraka. La tatu, anatafuta wana wa wokovu kwenye familia. La nne, anatafuta wamtumikiao. La tano na la mwisho kwa leo, anatafuta sadaka. Sadaka. I understand watu wengi mnatoa sadaka, mimi sizungumzie sadaka yako.
Nazungumza sadaka inayokuja ya familia ambayo na familia nyingi hazitoi sadaka. Kila mtu anatoa kivyake kwa sababu tumeanza kuwa na ubinafsi. Hatujaliani. Yaani mtu watoto wa fulani. Mimi nazungumzia sadaka ya familia. Kutoka 12 mstari wa 3. Mungu aliwahi kuambia Wayahudi wana wa Israeli watoe sadaka kabla hawajatoka nchi ya Misri. Na sadaka ilikuwa inatakiwa hapa ilikuwa ni damu. Japo sisi hatuwezi kutoa damu leo kwa sababu damu ya Yesu Kristo inatosha. Lakini kwa kipindi kile walikuwa wanachukua sadaka ya damu. Lakini Mungu aliwaambia watoe kila familia. Hebu unaweza kuona Mungu yuko concerned sana na familia. Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao. Mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja. Nyumba moja hapa ni familia. Anazungumza awepo mwanakondoo kwa kila familia. Mungu alikuwa na uwezo kusema mwanakondoo kwa kila mtu. Mungu alikuwa anaweza kusema mwanakondoo kwa mtaa. But why nyumba, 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 why? Kuna siri kwenye familia hapa. Hii inaonyesha kuna baraka haiji mpaka familia imehusika. Mungu kuna wakati anatoa baraka kwa mtu, kuna wakati baraka kwa nchi, lakini kuna wakati ni baraka kwa familia. Yaani familia lazima iangalie haya mambo matano makuu niliyotaja leo. Rudisha mstari huo. Semeni na mkutano wote wa Israeli. Hakusema ije baraka ya mkutano wote. Hakusema ije baraka kusanyiko lote. No. Ujumbe unaenda kwa kusanyiko lote, au tungesema leo kwa kanisa lote. Mkawaambia siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwana-kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao. Yaani utachukua mwana-kondoo kwa kuangalia wa ndugu za baba yako. Akaendelea kusema kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana-kondoo kwa watu wa nyumba moja. Kwamba unawahesabu wale watu mle wako ngapi? Watano. Okay, kwamba huyu kondoo atakuja kwa watu watano. Wako 8, huyu kondoo ni wa watu 8. Wa watu gani? Wa nyumba moja. You see, Mungu anataka wakati mwingine sadaka iende kwa jina la familia. Wako wangapi? 9. Alichokuwa anasema mwana-kondoo uhesabu. Kwa nini kuhesabu? Kwa sababu vitu vingine mnajiuliza mnaposoma Biblia. Anaposema utahesabu, rudi hapo. Anasema siku ya 10 ya mwezi kila mtu atatoa mwana-kondoo kwa hesabu. Kwa nini kwa hesabu? Ujiulize. Kwa nini kondoo isiende kwa nyumba tu? Kwa nini kwa hesabu? Maana yake aendane na uzito wa idadi. Ndio maana kabla hujamtoa mwana kondoo, hesabu. Okay, wako watu 14, huyu mwana kondoo ana value ya watu 14. Kwa sababu issue sio sasa kwa ndio sasa, okay. Kwa hiyo mtu atakwambia, anataka sadaka familia, very simple. Tuchukue, wewe unataka kutoa shilingi ngapi? 10,000, tuipeleke kama familia. So ni uhuni. Issue hapa haikuwa kondoo. Issue ilikuwa ni kondoo kwa kadri ya hesabu. Kondoo kwa kadri ya hesabu. Huwa naonaga vitu kwenye sadaka za familia. Unaambia familia tena wanaleta bahasha familia nzima. I understand kuna maisha magumu, lakini vitu vingine ukiangalia unajua wanamtania Mungu. Maisha magumu Mungu anaelewa. Lakini sio utani mbele za Mungu. Familia nzima unafungua bahasha unakuta 1000. Wamekuja watu 9. Huu ni utani mbele za Mungu. Huu ni utani kabisa. Haina maana tunatafuta kiwango kikubwa. Huu sio mchango wa harusi. Lakini Mungu anachotaka ni ile value, ule uthamani unaendana na idadi. Na Mungu anajua kama una, lakini usifanye ujinga, usifanye ujinga madhabahuni. Kwa anasema mtawahesabu wana familia, watu wa nyumba moja, na atachukuliwa mwana kondoo moja, which means size yake, uzito wake, ukubwa wake uendane na ile idadi. Walikuwa wanapimaje hiyo sijui, lakini kwa wao walikuwa wanajua wanapimaje kwamba huyu anafaa watu 4. Ni sawa sawa na siku ya leo tunaweza kuwa tunakaa vikao hapa, tunakaa vikao vingi vya sherehe. Tunasikia okay, nyama ipimwe kiasi gani? Wataalamu wanakuambia watu 4 wanakula hivi, watu 2 wanakula kilo hizi au finyango hizi. Kwa hiyo hata wale walijua kwamba mwanakondoo huyu ana size ya watu 10. Mungu alichokitaka ni iendane na idadi ya wanafamilia. Kama unanielewa ungesema amina basi. Nyosha mkono nikuombee. Sio kwa sababu Bwana Yesu, asante kwa ajili ya somo zuri la familia. Ninapoomba siku ya leo, ninaomba napomalizia, ibariki familia yangu Yaani ndugu zangu, nyumba na jamaa zetu. Ili Mungu mambo haya matano unapoyaangalia utubariki. Unapoona umoja kwa pamoja, mfereji wa baraka, wokovu wa wanafamilia, sadaka ya familia na utumishi kwa wanafamilia. E Mungu tukumbuke. E Mungu tukumbuke. Familia yetu ikae bora. Familia yetu ikae bora. Baraka zikashuke. Kila kipingamizi cha baraka ya familia kwa sababu ya maneno haya kimeachia. Nisikie kelele mtu akisema amen. Sioni kelele, sema amen. Wapi mikono yako? Wapi mikono yako? Sema tena amen.